Wana yao tu. Naomba tusikilizane kidogo waheshimiwa wabunge. Ninaye mgeni maalum kwenye gallery ya Spika ambaye ningependa kumtambulisha mapema. Naye ni Spika wa Bunge la Rwanda anayeitwa Donatille Mukabalisa. Mheshimiwa Spika wa Rwanda, asante sana. Na amesindikizwa pale na naibu spika wetu Mheshimiwa Tulia. Nakushukuru sana. Spika Rwanda amefuatana na balozi wa Rwanda nchini Tanzania Eugene Kaihura. Karibu sana. Lakini pia amefuatana na mbunge ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya masuala ya siasa na jinsia Rubagumya Emma. Asante. Lakini pia na mbunge mwingine ni mwenyekiti wa masuala ya hesabu za serikali Ngabisinze Chrisantani. Karibu sana. Na amefuatana na mwambata wa ubalozi wa Rwanda nchini Tanzania ndugu John Kizito. Lakini pia spika amefuatana na wasaidizi wake watatu ndugu Nzabonimana Serge, lakini pia amefuatana na walinzi wawili Nkubito Kubito ambaye yeye ni meja wa jeshi na msaidizi mwingine wa spika ni Luteni Gatete Oswald. Asanteni sana. Sasa waheshimiwa wabunge, spika huyu amekuwa mbunge tokea mwaka 2000 kwenye bunge la Rwanda. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uchumi na biashara kwenye bunge lile. Amewahi kuwa makamu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya siasa. Ni spika kwa kipindi cha pili. Kwa mara ya kwanza alichaguliwa mwaka 2013. Tofauti na hapa kwetu ni kwamba spika wa Rwanda kwa katiba yao anatoka katika chama tofauti na chama tawala. Kwa hiyo yeye ni kiongozi wa chama kinachoitwa Liberal Party. Liberal Party. Lakini niseme hapa hapa, Rwanda hawana vyama vya upinzani. Yani hawana vyama vile vya kupinga kila kitu kama hapa. Wao, ni kweli, yani ndio facts. Wao wana vyama vya ushindani. Kuna difference kubwa hapo. Wana vyama vya ushindani, kile cha kupinga tu kupinga haiwezekani. Historia yake, amewahi kuwa mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Rwanda, lakini pia amewahi kufanya kazi zaidi ya miaka 16 katika mashirika ya Umoja wa Kimataifa ikiwepo WHO na UNDP. Na wao wana mabunge mawili. Wana bunge lile dogo la Senate na lile bunge lile kama la kwetu hili ambao wanaita Chamber of Deputies, ambalo ndio lenye majukumu kama haya ya kwetu. Taratibu zao za kazi kule Rwanda ni kwamba za kibunge ni kwamba kamati huwa zinakutana asubuhi saa 3 hadi saa 6 mchana, halafu bunge lenyewe linaanza saa 6 hadi saa 12 jioni. Ndio utaratibu wanaotumia. Lakini na wanakutana mwaka mzima. Lakini pia bunge la Rwanda ndilo lenye rekodi ya kuwa na wabunge wengi wanawake duniani. Jumla ya wabunge wao ni 80, na kati yao 80, 54 ni wanawake, ambayo inafikia asilimia 68. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Mheshimiwa Spika Donatille Mukabalisa. Kama mnavyokumbuka, waheshimiwa wabunge wengi mmewahi kutembelea Rwanda, mmepokelewa vizuri sana sana.
Na mlipata kila aina ya ushirikiano. Kwa niaba yenu namshukuru sana Spika, na wao nao wametutembelea safari hii. Basi ni vizuri mkafahamu kwamba tuna ugeni huu, na wale wote ambao mtakuwa katika ratiba ya kukutana na Mheshimiwa Spika tufanye hivyo, na pia atapata nafasi ya kukutana na wabunge wote wanawake katika kikao maalum. Ratiba mtapewa na utaratibu mtapewa.